Hakuna min sababi khabari na min japo katika jinas, lakini binabain, yani ni habari ambazo kwamba zina umuhimu, ni habari ambazo kwamba zilikuwa kubwa. Maana mara nyingine habari wa hazina umuhimu na mara nyingine wa zina umuhimu. Kwa hii ndio sura Naba, na ni katika sura ambayo imeteremka Maka, ni sura ya 78, na katika kushuka tartibu nuzul ni ya 80, aya zake ni 40, vilma vilioko katika sura hii ni 174, herufu zake sura hii yani herufu moja moja ni 766. Na hii ni sura Naba, ni katika sura ambazo kwamba zina faida kubwa sana. Faida moja wanazuoni kwambia, ukitaka usilale ukeshe, basi soma sura Naba. Ukisoma basi wewe utakesha siku hiyo, hutolala. Kama wewe unasinzia sinzia, basi hutolala. Na pia kama ataka nguvu, maana wengine wanapenda kulala, basi wasome sura hii ili wakeshe kwa kufanya ibada. Maana katika mengine za kukesha, ukiwa na simu, ukiwa chati, basi wewe hutaki amma wala babake amma, utakesha siku kucha. Lakini kama ibada, maana unajua ibada ndio ina usingizi. Na kama waumini angalia, ukiwa na usingizi ukisoma Qur'an utasinzia. Ukiwa na usingizi ukishika tasbihi utasinzia. Maana ule usingizi hautaki zile ibada. Basi hii ni ina faida hiyo. Na katika faida nyingine, ikiwa atakapopata nguvu, basi waiandika kisha alafu waibeba. Ukisha kuibeba ukaifunga katika mkono wako, Mungu kupa nguvu. Na katika faida nyingine, ikiwa mtu asubuliwa na tumbo, basi ukimwandikia sura hii, kama ni kombe kama nini, kumsomea maji, akinywa ile tumbo hutulia, yani pia ni dawa ya tumbo. Na katika faida nyingine, kama una dharura yako na kuonyesha mvua, ataka mvua isinyeshe, basi ukisoma amma mara tisia, basi ile mvua husimama. Kama pengine una harusi ama una jambo kadhaa, basi ukisoma amma mara tisia, ile mvua yenyewe husimama. Kwa hivyo hii ndio katika baadhi ya fadhila yake, na hii ndio iko katika juzu ya 30, na ndio sura ya kwanza, na ndio katika sura ya kushukia, na ndio tuona hata wale watoto wa madrasa wamewekewa juzu ya amma, maana juzu ya amma maana wamewekewa juzu hii. Kwa hivyo hii ndio juzu ya mwisho katika mswahafu. Kwa hiyo ndio sura Naba ambayo hii ni imeeleza masala ya kiyama, imeeleza masala ya kiyama, ikaeleza masala ya moto, ikaeleza masala ya pepo. Moto ikaelezwa mambo yake na pepo ikaelezwa starehe yake. Kwa hivyo hii ndio sura yaitwa Amma Yatasalun. Na katika aya ambayo ilofika kama tulivyoambiwa, yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja wa futihatis samau fakanat abwaba wa suiratil jibalu fakanat saraba inna jahannama kanat mirsada litwaghina maaba labithina fiha ahqaba. Mwenyezi Mungu asema yauma, siku, yunfakhu, utavuziwa, fisuri, katika ile parapanda, fataatuna, basi mutakuja, afwaja, mapote mapote. Siku ya kiyama kutavuziwa parapanda. Kuna kitu kama tarumbeta parapanda ambapo kwamba hilo linao Israfil, akilivuzia basi atavuzia watu atakufa. Kisha wajua watu wengi wengine wamekufa, wengine wako hai, lakini atavuzia mara ya kwanza. Akivuzia mara ya kwanza, wale waliokuwa hai na wao pia watakufa. Ikiwa wewe uko hai wakati huo, basi atakufa, na vitu vyote vitakufa isipokuwa kuna vitu 10 ambao kwamba vitu hivyo havifi. Viko vitu 10. Kuna ile malaika wa kubeba arsha Mwenyezi Mungu, kuna zitu ambao kwamba lahu alqalami, kuna zitu malaika, kuna zitu fulani ambao kwamba hazitokufa, kuna arshi na vinginevyo. Itachukua muda. Parapanda hili ndio ajabu, likivuziwa mara ya kwanza watu watakufa. Kisha mabaina nafkhataini 40 sana, Baina ya kuvuziwa parapanda la pili miaka 40. Kisha baada ya miaka 40 kutavuziwa parapanda la pili. Likivuziwa basi hapo watu ndio wataanza kufufuka, watu wataanza kuhuika. Ndio hapa sasa yauma yunfakhu fi suri, siku itakapovuziwa katika parapanda. Fataatuna, make kuna malaika maalumu Israfil amelishika ili parapanda na amepulikiza, angojea amri tu ya Mwenyezi Mungu. Toka aumbwe na Mwenyezi Mungu amelishika, atangojea vuzia, basi avuzie watu wafe. Angojee baada ya miaka 40 ambevuzia watu wahuike. Basi hapo mara pili, yauma yunfakhu, siku itakapokuvuziwa fisuri, katika parapanda, fatatuna afwaja, mutakuja mapote mapote, yani mapote mapote, kila watu watakuja na watu wao na viongozi wao. Kila yauma nadu kula unasin biimamihim, siku hiyo tutawaita watu, kila watu watakuwa na kiongozi wao, kila watu watakuwa na mwakilishi wao. Mathalan, watu wenye kuadhini basi watakuwa na Saidina Bilal. Saidina Bilali yeye ndio atakuwa mwenye kiongozi ya wenye kuadhini. Wenye kutoa watakuwa na Saidina Abubakar, bali watu ambao wenye kutoa wale makarimu watakuwa na Saidina Abubakar, sababu Saidina Bilali ndio mtu wa mwanzo alioadhini, na Saidina Abubakar katika utoaji wake hajapatikana mtu ambaye kwamba mwenye kutoa kama Saidina Abubakar. Maana Saidina Abubakar alikuwa akipenda sana kutoa. Hata wakati mmoja Saidina Omar alisema leo nitamshinda Abubakar, kulikuwa na mchango. Saidina Omar alisema leo Abubakar hana namba kabisa leo. Akaja na mali mingi. Saidina Omar alipofika kwa Mtume, Mtume akamwambia umebakisha nini? Saidina Omar akamwambia nyumbani nimebakisha nusu ya mali. Mtume akamwambia, akamwombea dua. Muda onekana Saidina Abubakar ameingia na mali hawezi kuwachukua. Ana Abubakar umekuja kwa nini? Saidina Abubakar asema na mimi nimekuja mali yangu, umebakisha nini nyumbani? Saidina Abubakar asema abqaitu lahumullah wa rasulahu. Akamwambia nyumbani nimembakisha Mungu na Mtume. Saidina Abubakar amembakisha Mungu, yani Saidina Abubakar amekuja na mchango, hata hakubakisha hata peni moja, hata shilingi moja, yote amemletea Mtume. Saidina Omar akatoa mkono akasema basi kuanzia leo sitomshinda tena Abubakar kuweza kutoa. Si machezo mtu aweze kutoa pesa zote. Licha ya kutoa pesa zote zilizoko nyumbani na kwenye benki, hata kwenye mfuko wako makipochi huwezi kutoa zote. Lakini Saidina Abubakar ametoa yote nyumbani, lakini alikuwa na tawakkul, najua Mungu atampa. Leo hufai kutoa yote sababu imani yako ni dhaifu. Mtume asema amsik alayka ba'dha malik fa huwa khairu laka, beziwia baadhi. Lakini Saidina Abubakar imani yake ni kubwa, akatoa yote na akitakidi kwa kuwa Mwenyezi Mungu atampa. Kwa wale makarimu watakuwa Saidina Abubakar, wale ambao kwamba wenye msimamo wa haki watakuwa na Saidina Umar, wale ambao kwamba walikuwa wakisoma Qur'ani sana watakuwa na Saidina Uthman. Maana hakuna khalifa aliyekuwa mwadilifu kama Saidina Umar. Saidina Umar kwa mwadilifu sana, ushinda makhalifa wote. Siku moja kuna mmoja katika watoto wake alikunwa tembo pombe ile, alilewa. Tuone ule uadilifu wake. Akamwambia lazima alemboko huyu, lazima alemboko, na alemboko 80, alemboko 80. Wakati wa Mtume kulikuwa mboko ni 40. Lakini Saidina Umar akasema watu wamezidi kulewa, mboko kidogo, akafanya double, sasa piga 80 sasa. Basi mtoto akaja akapigwa mboko, ikifika 60 mtoto amekata roho, ashakufa. Jamaa ambaye Omar, mtoto wako roho ashakata. Saidina Umar sema mmefika ngapi? Tufika 60, ambaye timizeni 20. Ashakufa Sheikh. Akatimiziwa 20. Akala mboko, akaoshwa, akaswaliwa, akafiniwa. Basi katika kilomsaidia ni zile mboko 20 yule mtoto. Ule mtoto akaonekana katika usingizi uko peponi. Akaambia mbona uko peponi? Akasema naam, nimetiwa peponi, lililosababisha kuingia peponi ni zile mboko 20 nilizopigwa baada ya kufa. Zile 20 zile ndio zimesababisha mimi kuingia peponi. Kwa hiyo ndio Saidina Umar alikuwa adalu khulafa rashidina. Hawa kumangalia upande wa Qur'ani ni Saidina Uthman. Saidina Uthman ndio aliandika Qur'ani. Saidina Uthman ndio alikuwa akisoma Qur'ani. Saidina Uthman alikuwa akiswali tahajjud. Saidina Uthman alikuwa akiswali tahajjud, akiswali raka mbili. Basi raka mbili hizo, raka ya kwanza akianza suratul Fatiha Mpaka juzu ya 15 mpaka subhanalladhi. Yani amesimama juzu 15 azisoma kwa kusimama. Akiinuka raka ya pili anaanza subhana alladhi asra bi abdi laylan min almasjid alharami mpaka kul a'udhu binnas. Yani kila siku akimaliza mswahafu kwa raka mbili za tahajjud. Wale sema Sayyidina Uthman huyo, lakini Said bin Jubair pia alikuwa kiswali kwa mswahafu mzima, si machezo Sheikh. Wewe huwezi kuinuka raka mbili hata kwa kul Allah na inatoenaka pia huwezi. Lakini mtu ainuke asome juzu 15 ilhali amesimama, si machezo. Hii ni kuonesha namna gani alivyokuwa akisoma Qur'an. Na Mwenyezi Mungu amewabarikia akapa wakati, Mwenyezi Mungu akajalia wakati ukawatosha. Wewe wakati hakutoshi. Kuna watu wasoma Qur'ani kweli kweli bwana. Al-Imam Shafi leo Ramadhani akisoma miswafu 60 Ramadhani, miswafu 60. Yaani asubuhi moja usiku moja, asubuhi moja usiku moja. Isokuwa Ramadhani akisoma mswafu moja. Kila siku Imam Shafi ana uradi kusoma mswafu mzima. Na Ramadhani sio mswafu miwili. Tena si kwa kusoma tu Imam Shafi, kuna kusomesha, kuna kusoma, kuna kutwalii, kuna na mambo mingi, lakini mswafu 60. Al-Imam Abu Hanifa akisoma mswafu 60. Al-Imam Abu Hanifa kila Ramadhani usoma mswahafu 60. Yaani uanza alhamdu mpaka kul a'udhu bin nas. Je, mimi na wewe tusoma mswahafu mingapi? Hiyo 60. Hata tuondoshe hiyo 0, 6 ushasoma, mmoja ushasoma. Je, kila siku asoma juzu moja angalau? Ukikosa ngaka katika Ramadhani umalize mswafu moja angalau tena. Lakini ukitaka zaidi usome. Na kuna wengine usoma zaidi. Mmoja akiitwa Habib Abdurrahman Sagaf, huyu ako kwa siku akisoma miswafu minane. Miswahafu minane kwa siku Sheikh. Yaani asubuhi minne na usiku minne. Atasoma vipi? Atasoma hivyo hivyo. Kwani hujaona mashine za kurekodi kaseti? Kuna mashine zimetolewa kwa kaseti 10, dakika moja zote isharekodika. Basi na watu ambao kuna wengine Mungu walaqad yassarna alqur'ana lidhikr, yani wana usahali. Wengine mwenye Badawi alisoma mswahafu baina al-maghrib wal isha. Kisha kuswali magharibi alianza alhamdu, ikifika isha ashamaliza mswahafu. Hata juzu moja mambo kazi. Yeye mswahafu mzima baina al-maghrib wal isha. Wengine walikuwa wakitufua al-Kaaba, basi zile twafu saba akimaliza na mswahafu ashamaliza. Twafu saba, yani watu uone namna gani wakisoma mswahafu. Basi Abdurrahman Sagaba alisoma 8 kisha akasoma 10, mitano mchana, mitano usiku. Na wengine usoma 6, wengine usoma 4, wengine usoma 2, wengine usoma 1. Yote ni katika, unajua Qur'ani kila ukiisoma sana Mungu ifanya sana, basi watu wa Qur'ani watakuwa na Sayyidina Uthman. Ndio Mwenyezi Mungu akisema yauma yunfakhu, siku itakapokuvuziwa fisuri, katika parapanda, fataatuna, mutakuja afwajan, mapote mapote, yani watu na wale wenye kufanya madhambi, kila aloasisi madhambi basi wale waliofanya madhambi watamfuata. Unajua kila mtu atakuwa na bendera hapo. Kuna bendera ya wenye kuswali duha, kuna bendera wenye kusoma Qur'ani, kuna bendera wenye kutoa, kuna bendera wenye kujepa, kuna bendera ya walevi, kuna bendera ya warongo. Kila kikundi kitakuwa kina kiongozi wao. Sasa wewe angalia kiongozi wako atakuwa nani? Maana wale viongozi wema watakuwa swafu yao na waovu watakuwa, basi kila mtu atakuwa mfuata watu wake. Wewe bwana uko kiadhini mfuate Bilal. Wewe ukiswali si mfuate huyu, wewe mfuate huyo. Wewe ufanya madhambi, aliwasi madhambi nani? Wewe umeua, utafuatana na Kabil. Maana Kabil ndio awalu man sanna alqatla, mtu wa kwanza aloua ni Kabil. Kwa hivyo kila wenye kuua watakuwa pamoja na yeye. Basi yauma yunfakhu, siku itakapokuvuziwa, fisuri, katika parapanda, fataatuna, mutakuja afwajan, mapote mapote. Wafutihati samaa, na hapo itafunguliwa mbingu. Fakanat, basi itakuwa abwaban, yani kal abwab, imeondoshwa tashbih. Hii ni katika balagha inaitwa tashbihul baligh. Fakanat abwaba, ikawa ni milango, yani mbingu. Mwenyezi Mungu amesema nini? Idha samau fatarat, idha samau shaqqat, idha samau kushitat. Zote hizo ni katika kuambia mbingu. Yani mbingu siku ya kiyama Kuna mbingu kushitwa, itasumuliwa mahala pake. Kuna idha samau fatarat, mbingu itapasuka. Kuna idha samau shakat, mbingu itapasuka. Inshakat maana ni shiqaq, kupasuka. Kwa yote ni katika kuelezwa habari ya kiyama. Ndio Mtume akasema man sarrahu an yandhura ila yaumil qiyama falyaqra idha shamsu kuwirat wa idha samau fatarat wa idha samau shaqqat. Asema ukitaka kukiona kiyama, ukitaka sinema ya kiyama, basi usome sura tatu ndio kiyama utakiona. Usome idha samau shaqqat, mwanzo usome idha shamsu kuwirat, kisha usome nini? Idha samau fatarat, kisha usome nini? Idha samau shaqqat. Maana sura hizi tatu ndio zilieleza kiyama, na sura nyingi, maana Qur'ani imeeleza kiyama katika sura nyingi na katika aya nyingi. Qur'ani imeeleza vitu vitatu. Qur'ani imeeleza vitu vitatu. Kitu cha kwanza imeeleza tauhid. Kitu cha pili imeeleza qasas, visa vya mitume. Kitu cha tatu imeeleza albathu, kufufuliwa kiyama. Na utaona ajabu suratul Bathi, sura za kiyama nyingi zimeteremshwa Maka. Sura nyingi za kuhusu kiyama zimeshuka Maka, kwa sababu watu wa Maka walikuwa wakipinga kiyama, wakisema kiyama hakuna. Ndio Mwenyezi Mungu akawaletea aya za kiyama katika Maka. Ndio kuna sura nyingi zimeteremka Maka, sura karibu 86 zimeteremka Maka na sura 28 zimeteremka Madina. Basi dha samau, pindi mbingu inshakat, itapasuka. Yani mbingu itapasuka pasuka. Wajua kiyama si machezo sasa. Kiyama kila kitu licha binadamu, kila kitu kitasumbuka na kila kitu kitatingisika kwa sababu ya kiyama. Kila kitu kitatingisika na kila kitu kitaathirika na kiyama. Ikiwa mbingu itaathirika na kiyama, je, sio kwa mbingu? Ikiwa ardhi itatingisika na kiyama, je, sio kwa idha zuzilat ardhu zilzalaha, maka idha dharfu ma yastaqbilu min azama, idha zuzilat ardhu zilzalaha, ardhi yenyewe itakuwa na mtetemeko, ardhi itakuja kutetemeka bwana. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na ile ardhi itatoa uzito wake. Hii ni ardhi imebeba, ardhi imebeba maiti, ardhi imebeba dhahabu, ardhi imebeba mali, lakini itatoa vitu vyote. Na hizi ardhi ziko saba, hizi ardhi ziko saba, na kila ardhi kuna kiumbe. Ziumbe hazifanani. Hii ni ardhi ya kwanza ndio tuko sisi, kisha kuna ardhi ya pili, kisha kuna ardhi ya tatu, na zote zimeshikana. Ardhi ya kwanza ya. Na kila ardhi kuna ardhi ya kuketi mashetani, kuna ardhi ya kuketi viumbe fulani, viumbe mpaka ardhi ya saba. Na mbingu pia kuna mbingu saba. Basi mbingu zote zitakuwa ni zenye kupasuka. Hata malaika, wal malaku ala arjaiha wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania, yani malaika watakuwa hawana mahali pa kujiziwia. Wajua mbingu imepakata, mbingu imechukua malaika wengi sana, mpaka Mtume siku moja akaonesha miujiza yake akasema, atwati samau wa haqa laha antaitwa, asema mbingu imepiga kitunu, mbingu yalia, mbingu yani imestahiki ipige vitunu na kulia. Kwa sababu gani? Mtume akasema mbingu yafaa ilie kwa sababu hakuna maudhi shibri ila kuna malaika. Kila kwenye shibiri moja kuna malaika. Afikiria, yani mbingu imekuwa overload, mbingu imejaza mpaka imekuwa piga vitunu kwa kuwa imebeba sana vitu, imebeba sana. Mtume akaonyesha miujiza kwa kuwa amesikia mbingu ikilia na kwa kuwa ameona mbingu kuna malaika wako wengi. Basi siku ya kiyama itapasuka. Idha shamsu kuwirat, jua litatatiwa. Baada ya kutatiwa, jua litatiwa kwenye moto. Jua na mwezi zitatiwa kwenye moto, kwa sababu kuna watu ambao kwamba waliokuwa wakiliabudu jua na kuna watu ambao kwamba waliokuwa wakiabudu mwezi. Basi mtaambia innakum wama taabuduna min duni llahi hasabu jahannam, Nyinyi na kila ambacho kama mnachokiabudu kitatiwa ndani ya moto. Kwa jua litatiwa ndani ya moto, mwezi utatiwa ndani ya moto na vinginevyo. Basi Mwenyezi Mungu asema wafutihati samau, na mbingu itafunguliwa, fakanat abwaba, itakuwa kama mfano wa milango. Arshi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ana arshi yake. Siku zote inabebwa na malaika wanne. Siku zote arshi ya Mungu inabebwa malaika wanne. Lakini siku ya Kiyama, kulingana na zalzala saa na ule mtetemeko wa Kiyama, basi wataongezwa malaika wa kubeba. Badili ya wanne watabebeshwa wanane. Yani malaika wanane ndio wataka kubebeshwa, kwa sababu mbingu, arshi, na ni arshi si kwa Mwenyezi Mungu kama wengine sema istawa ala arshi, Mwenyezi Mungu amekaa katika arshi. Istawa ala si kulingana, sikukaa. Istawa ala ni kulingana, ni kutawali. Istawa bi maana Mwenyezi Mungu ameitawali. Yani arshi ni kiti kikubwa sana. Lau tukataka kusema ukubwa wa arshi ya Mwenyezi Mungu, basi tutukue dunia yote, tutukue mbingu zote, tutukue pepo yote, tuitukue ardhi yote, tutukue bahari yote, kisha tulinganishe na kubwa baina arshi na vitu vyote, basi utaona arshi ni kama ile kawanda la mpira, ni kama ile kawanda la mpira, na vitu vyote, mbingu, ardhi, pepo, moto, ni kama mfano wa kikuku, kama kibangili tu. Yani namna arshi ilivyokuwa kubwa, vitu vyote hivyo kulingana na arshi ni. Kisha pili, wasia kursi samawati, ya pili ni kiti. Kiti kulingana na vitu vyote, basi ni kama mfano wa kawanda ndio kiti, na mbingu na ardhi ndio mkufu, wasia kursi samawati wal ardhi. Yani Mwenyezi Mungu ana kiti chake, wala haimaanishi Mungu ana arshi. Maana arshi ni kiti cha mfalme, ni kiti chenye pambo, na Mwenyezi Mungu ana kiti si kwa akalia, yani kuonesha kwa kuwa Mwenyezi Mungu kila ambapo kama wajua watu wapenda sana mambo viti viti, watu tupigane viti, bibi harusi kwa kitini, utamuona yule meneja kiti chake tofauti, kiti chake utaona uzunguka tu, yani kiti kiti kiti. Basi Mwenyezi Mungu ana kiti chake, lakini kile kiti hakali, ni kiko tu, lakini ni kiti ambacho kwamba hakilinganishi na kitu chochote. Hata ule Hudhud alipokwenda kwa Balkisi alistaajabisha kuona kiti chake, akasemaje? Wala arshun adhim, ana kiti kikubwa. Nabii Sulemani akataka kuona kiti gani hicho, ndio akasema nani atakileta? Ule Ifrit akasema mimi nitakileta kabla hujaondoka katika makamu yako. Nabii Sulemani akasema utachelewa. Waqala alladhi indahu ilmu min alkitab, mmoja katika wanazuoni akamwambia mimi nitakuletea kabla hujapepesa. Basi mwanachuoni alisoma jina la Mwenyezi Mungu, akatoa kiti kutoka Sana akakileta mpaka Sham, zaidi ya kilomita 1000. Alikileta kiti kwa kupepesa jicho, yani Sulemani kupepesa kiti. Tena kile kiti kilipitishwa chini ya ardhi, kisha chini kikitokeza, kimetokeza mbele ya Nabii Suleiman. Nabii Suleiman akaona kile kiti akisema nakiru laha arsha Balkis waja, lakini kiti kibadilishwa badilishwa, kiti kikabadilishwa badilishwa. Kisha akija Balkis, Nabii Suleiman akataka kujua Balkis ana akili ama hana akili. Maana alikuwa na akili, ameatawali. Yeye alikuwa hana akili, akiabudu jua tu, lakini akili ya kuendesha nchi anao mwanamke, lakini akaendesha nchi nzima. Nabii Suleiman alimwambiaje? Hadha arshuka la ahakadha arshuka, je, kama hichi ndio kiti chako? Yani ahakadha, maana kama hichi kiti chako, basi akasema kiti changu. Unajua mara nyingine kumwambia mtu wamfundisha hoja. Kama yule bwana mmoja alikuwa amebeba mapera katika kikapu, amebeba mapera katika kikapu, akaona watoto wanacheza cheza, akamwambia watoto, mkijua mmebeba nini kwenye kikapu, basi nitapa pera kubwa. Ule atakujua mmebeba nini ndani ya kikapu, nitapa pera kubwa. Watoto mapera mapera, ambia pumbavu, nani aliwaambia? Sasa yeye ameambia, kisha nani aliwaambia? Sasa hakadha arshu, kiti chako kwa hivyo. Lakini Balkisi alikuwa na akili, hakumwambia huwa ama la. Maana akisema la ikiwa ndio atakuwa makosa, na akisema huwa ikiwa sio atakuwa amesema makosa. Unajua zile lugha mara nyingine mpaka ujue, unaweza kusema kitu ukajikota mwenyewe. Wakati wa nyuma Rais Nyerere alitaka kura Tanzania. Yes, sio rais. Akasema kura amtakaye rais na sio mtaka rais. Ukimtaka rais sema ndio, Utatia kadi yako ndio. Ikiwa mtaki utasema sio, utatia kadi yako kwenye ile masanduku ya kura. Basi jamaa wakavote Tanzania wote, hawa ndio, hawa sio, hawa naam, la, akajaza masanduku. Yalipohesabiwa Nyerere akamwambia haya, na mimi nataka niweke wakihesabiwa. Yakahesabiwa, alisema sio na ndio. Rais Nyerere akasema, akatoa speech pale pale, akasema nashukuru wa Tanzania wote kwa kuniunga mimi. Kwa nini? Asema wale waliosema ndio, make ndio rais wetu ni Nyerere. Na wale waliosema sio, make sio rais mwingine ni Nyerere ndio rais wetu, sio. Sio mwingine, ni Nyerere ndio rais. Kwa hiyo hao wameniunga, walisema ndio ndio na sio, make hakuna mwingine ni Nyerere. Basi kwa hivyo Watanzania nyote nashukuru mmenipa kura zenu. Basi Mwenyezi Mungu asema wafutihati samau, itafunguliwa mbingu, fakanat, itakuwa abwaba, ni milango, yani itapasuka pasuka, itakuwa kama mfano milango iliyofunguliwa. Unajua itakuwa kama mfano zile frame ambazo kwamba zina doridori frame, sio zile frame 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 bila milango, ndio manake. Sio itakuwa milango, hata kwa frame hapo. Hasa zile frame ndio malaika watasimama hapo kwenye zile frame. Malaika ndio watasimama katika hizo nini? Frame. Maana hapa fakana tabwaba, usione kwa hii ni itakuwa ni milango. Hapa kumeondoshwa adatu tashbih. Na ikabakiwa mushabbahun bihi. Fakanat kal abwabi, ikawa kama milango. Katika balagha ita tashbihul balighi. Basi Mwenyezi Mungu asema wasuyiratil jibalu, na majabali yatapelekwa, fakanat, yatakuwa saraba. Yani hapa pia ni tashbihul baligh, kasarab, kama mangati. Yani majabali yatakuwa yanatembea, majabali yatakuwa yanatembea. Ndio Mwenyezi Mungu akasemaje? Alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yawma yakunu nasu kalfarashi almabthuth wa takunu aljibalu kalahni almanfush. Yani watu tutakosa ile jadhibia balance, tutakuwa tunapeperuka kama popo. Yani hakuna balance kama wale walio katika mwezi. Yani sasa kuna jadhibia, wewe ndio watembea, lakini siku ya kiyama ile jadhibia smack itakuwa kuna, utakuwa unapeperuka. Watakunu aljibalu, na yatakuwa majabali kalahni almanfush, ni kama ile pamba iliyonyuzwa. Yani majabali yatapeperuka, na hakuna kitu kizito kama jabali. Haya majabali vile unavyoyaona wewe ni ukubwa mara mbili au mara tatu katika ardhi. Hili jabali ukiliona juu kama mfano ni futi 20, basi ujue chini ni futi 40 ama futi 60. Hili ndio jabali, maana ni kubwa sana, ndio ikawa nanga kwa sababu ni mzito. Ni kama mfano wa jino lako. Hili jino lako utaliona jino dogo, lakini likitolewa utaliona jino lilivyokuwa kubwa namna gani. Huwa kubwa mara mbili ile jino lako, kwa sababu limekita ili sitoke. Lakini ikiwa ni mtoto mdogo, basi meno yako wa msingi wake ni mdogo, ndio mara moja utoka tu. Ukila mahindi tu utaona na hindi na jino limetoka, kwa sababu halina ule msingi. Lakini ukiwa mtu mzima kutoka jino, basi hapo ndio itakuwa ni kazi kubwa sana. Maana kutoa jino huwa ni kazi. Ule mmoja alikuwa kutoa jino, akamuuliza mwenye kutoa jino, jino moja shilingi ngapi kutoa? Akamwambia shilingi 100. Mawili akamwambia bei ni yoyo tu, iko katika offer, ikiwa moja ikiwa mawili 100 tu. Kama kumbe rahisi sana, basi nitoe yote haya. Basi majabali, Mwenyezi Mungu asema wasuyiratil jibalu, na yatapelekwa majabali, fakana saraba, itakuwa kama mangati. Wajua mangati? Mangati ni pale jua linapokuwa kali, ukiangalia katika lami ama ukiangalia katika bahari utaona kama mfano wa maji, kumbe si maji. Utaona kama maji kwenye lami mbali, utaona kama maji, kumbe si maji, mangati. Maana mangati kwa Kiswahili ni kuona maji na si maji. Wewe utaona ni maji, kumbe si maji. Ndio Mwenyezi Mungu akisema wayasalunaka ni jibal faqur rabbi yansifuha nasfa, yani wakuuliza wewe kuhusu majabali. Haya majabali Mwenyezi Mungu yansifuha nasfan, yani Mwenyezi Mungu atayafanya unga unga.
Yani majabali yatagongwa, majabali yatakuwa laini kabisa kwa sababu ya siku ya Kiyama. Basi Mwenyezi Mungu asema wasuyiratil jibalu, majabali yatapelekwa, fakana saraba, itakuwa ni mangati, yani itakuwa ni kama mfano wa habaa manthura, itakuwa kama mfano wa mchanga ule wenye kunyunyizika, itakuwa kama mfano wa mchanga wenye kunyunyizika. Yani utaona ni maji kumbe. Faqul yansifuha rabbi nasfa, Mwenyezi Mungu atasaga saga majabali. Ndio yule mmoja aliposoma hili akasema, ikiwa Mwenyezi Mungu asema majabali atasaga saga, yani majabali ni magumu, majabali ni makubwa, Mwenyezi Mungu atasaga saga, basi na mimi mambo yangu hata akawa magumu hatoshinda majabali. Kwa kama Mwenyezi Mungu atakavyokusaga majabali, basi na mambo yangu pia Mwenyezi Mungu atasaga saga na atakuwa sahali. Maka madhalika ala Allahi biaziz, yani kwa Mwenyezi Mungu hakuna lenye kumshinda. Mwenyezi Mungu aweza kufanya lolote lisowezekana, Mwenyezi Mungu aweza akafanya likawezekana, na liwezekanalo aweza kufanya likawa haliwezekani. Kwa hivyo hizo ndo aya zetu za leo tumezitafsiri kwa kutabaruku. Yauma yunfakhu, siku itakapokuvuziwa, fisuri, katika parapanda, fatatuna, basi mtakuja abwa afwajan, mapote mapote, wafutihati samao, na itafunguliwa mbingu, fakanat, basi itakuwa abwaban, ni kama mfano wa milango zile fremu, yani mbingu itapasuka pasuka. Wasuyiratil jibalu, na majabali yatapelekwa, fakanat, yatakuwa saraban, ni mangati. Kuna majabali yatapondwa, majabali yatapeperuka, yote ni katika sehemu za siku ya Kiyama. Basi inshallah naona haya yametosha. Ustadh Badru yeye tena ndiyo atumalizie, kama kuna taaliki yote ama kama kuna kipindi chochote cha kuendelea baada ya darasa cha maswala cha nikiendelesha.
Insha Allah taala, barakallahu fika ya Habib Sayyid Jafar sahib al-maqam kwa kuisha darsa kama hii na kuendeleza. Pengine kama sisi huwa tukimaliza huwa tutia Fatiha tufunga, lakini ikiwa mtu ana suala basi ana nafasi ya kuuliza. Ikiwa hakuna, insha Allah taala sisi ni kushukuru kwa saa mashkura kwa mbio na bidii na hima kushika harakati kama hizi za mzee si jambo dogo, kama walivyosema wenye kusema, idha kanat nufusu kibara taibat fi muradiha al-ajsad, nafsi ikiwa kubwa basi yenye kutaabika ni mwili. Nafsi ikiwa kubwa mwili ndo wataabika, kwa sababu atakikana huku Alhabibi hivi atoa darsa hapa, alasiri kwenye darsa, ubaila lishai atakuwa tayari kukadiria kukwea, na baada ya lishai atakuwa kumwandoni. Wewe na mimi tukitoka hapa tukatafuta mto kwa wapi, kajinyosha.
Sallu ala nabi.
Kwa hivyo kubwa ni tuinue mkono tumwombee Mwenyezi Mungu. Kiatu wamekivaa, basi Mwenyezi Mungu inshallah ajalie kutembea nacho, na wametembea miaka mingapi tangu Imam Rahil kuondoka, na wanaendeleza darasa zake kila mahala. Basi kubwa ni kumwombea Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa kuwa kila mwaka hajatuacha mpaka leo. Kwa hivyo inshallah taala nitamwomba mzee wetu tu Maalim Sabur, najua amechoka, lakini inshallah ile Fatiha muombe Mungu, patie Fatiha Sharif aombe Mungu.
Na ha
Naam.
na na
Kwa hiyo swala
Swali limetuambia siku ya Kiyama itakuwa jua na mwezi vitatiwa motoni, kutakuwa na mwangaza gani?
aha aha. Haya. Hapa tumeulizwa swala zuri sana. Tumesema siku ya Kiyama kwa kuwa jua na mwezi zitatiwa motoni. Siku ya Kiyama jua na mwezi zitatiwa motoni. Swala lilokuja, siku ya Kiyama kutakuwa na mwangaza gani? Hapa tukwambia katika pepo, pepo yenyewe mwanzo wa jua huwa ni mchana na mwezi huwa ni usiku. Kwa hivyo siku ya Kiyama hakuna mchana, hakuna usiku. Hilo ndo la kwanza. Kisha la pili, kutakuwa na nuru, kutakuwa na mwangaza.
Na si lazima mahali kuwe na jua na mwezi ndio kuwa na mwangaza. Sisi kwetu siku giza tosha taa. Sasa ni tani, mwezi ni jua. Yaani kutakuwa na mwangaza bila ya, wajua mwangaza Mwenyezi Mungu ameumba na giza Mwenyezi Mungu ameumba. Lakini sasa siku ya Kiyama, siku kama hizi jua na mwezi zimewekwa hapa duniani kutunufaisha sisi tu, lakini kwingine hakuna. Hasa mbinguni huko kuna mwezi na jua. Hivi mbinguni na mbinguni kutakuwa ni giza, mbinguni pia kuna mwangaza. Kwa hiyo na Kiyama kutakuwa ni mwangaza, na ile jua na mwezi haziko, lakini peponi kutakuwa kuna mwangaza, kwa sababu ukiwa kuna jua na mwezi ujue kutakuwa na mchana na usiku, na kukiwa na mchana na usiku basi umri utakwenda. Na sisi tumewekewa umri wetu peponi ni miaka 33, watu wote 33. Sasa leo litakuwa jua na mwezi, umri utakwenda mbele. Kwa hiyo na umri ukaenda mbele utakuwa wazee, na katika peponi hakuna cha uzee. Kwa hiyo hizi zitu hizi mchana na usiku zimewekwa kwa kupeleka umri na kwa kupeleka siku. Leo siku ya Kiyama zitakuwa hakuna, ili umri usiende mbele na umri ubakie vile, ndio maana yake. Maana usiku na mchana ndio inaopeleka umri. Hata wewe kama taka uishi mahali usife kabisa, kuna mji mmoja nitawapa faida. Wewe ukiishi hapo hufi kabisa. Tafuta mji ambao kwamba hauna mchana na usiku. Ukiishi hapo hufi wewe. Mupo tafuta mji hakuna mchana wala usiku, hakuna jua wala mwezi, basi ufi. Hii ni mwezi na jua ndio twafa sisi, kwa sababu zapeleka ile umri. Kwa hiyo kiyama umri haupelekwi, ndio zimekuwa. Kwa hivyo kutakuwa na mwangaza na kutakuwa nuru. Nuru ya Mwenyezi Mungu ndio itakuwa hiyo.
Barakallahu fik.
Asante, shukrani.
Naam, shukran. Sharif, uko na mahali moja kuonyesha dua yake, moja Fatiha kwanza, na vile vile mwalimu wetu inshallah tumpa shukrani Sharif wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Siku ya furaha hufurahikiwa. Moja katika furaha katika neema za Mwenyezi Mungu ni kutoka na Ustadh Jafar. Kwanza hili jina peke yake linatosha kumaliza. Halafu ametokamana na mwenye furaha, na zile furaha ni elimu ambazo kwamba zimekufanya yeye awe na furaha. Ile elimu yake imemfanya yeye asionekane tena jina kwa sababu ya ile elimu yake. Jafar, Mwenyezi Mungu ampe shifa.
Amin.
Hali yake kama mnavyoona, alistahili kufuata nyayo za mzee wake. Inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atamwafia mpaka siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu amtilie baraka katika elimu yake. Mwenyezi Mungu ampe afya. Mwenyezi Mungu amuhifadhi, atuendeleze mpaka dakika ya mwisho. Mwenyezi Mungu inshallah ampe jaha hapa ulimwenguni na kesho mbele, na Mwenyezi Mungu na sisi pia tuwe pamoja na yeye pale atakapokwenda, tuwe pamoja na yeye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Billahi bisalam biqudratillahi wa izzatillahi. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Na mimi nitasema hata kama hasina wakati, lakini nitasema, nitakubali mimi nisiseme. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi mzee Said Muhammad Bin Shariff Said AlBeidh, wakati mimi nimeshika msikiti wa Marembo, mimi ndiye nilizungumza na msimamizi alokuweko wakati ule, ili tumwambie ustadhi awe akija akituwekea darasa pale msikiti wa Marembo. Ustadhi akawa anakuja anaweka darasa, na mashallah darasa yake ilinufaisha wengi pale. Na kuja wakati yule mhindi mmoja katika Pakistanis katika grupu ya Sheikh Siraj ambaye alikuwa mwalimu katika mudiri katika Madina Kulo, akiitwa Sheikh Usman. Siku moja wanafunzi wawili wa Sheikh Siraj walikwenda Basi mimi nikawa mkali pale, na tuseme kama nilifanya hasira mimi nikamwambia yule Sheikh Usmani, ikiwa ulikuwa umekusudia wewe kuja kuiharibu hii darasa, basi na wewe hutabakia. Na hakubakia kweli, alikuwa kuingia chini ya lori kuja na mpira watoto wa maziwa. Lakini haya masala hii. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujaze kheri. Mimi ni mpwa wangu Ustadh Jafari huyo, mimi ni mpwa wangu, mimi ni mjombake, mamake ni ndugu yangu mimi. Kwa hivyo na sehemu zote zote, ustadhi ni mwalimu wangu, kisha shemeji yangu, na kisha tumeoa ni pamoja, mke wangu na mama yangu Jafari ni ndugu baba na mama, na kisha ni huko huko. Kwa hivyo alhamdulillah, najivunia kwa namba zote mbili. Mwenyezi Mungu atakujaza kheri, darasa yako iendelee, na barabara uliyofuata ya mzee wako